Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qal falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri sarba. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izai, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama siku ya leo kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala nitakufikishia njozi ya kuota samaki, njozi ya kuota samaki usingizini kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njozi hii ina mambo mengi sana ndani yake, ina matukufu mengi sana ndani yake, lakini pia Allah tabaraka wa taala akasema katika Surat Al-Kahfi, Allah anasema falamma balagha majma' bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahr saraba, kwamba maneno haya alikuwa akielezea kwa haki ya mtume wake Musa alayhi salam akiwa sambamba na Yusha bin Nun. Anasema wakati walipofika katika majmai ya bahari mbili, makutano ya bahari mbili, alipofika sehemu ile pale akaweza kupumzika akiwa yeye Nabii Musa na Yusha bin Nun. Lakini wakati Nabii Musa akiwa katika mapumziko ya usingizi na Yusha akiwa ndio anajiandaa kupata usingizi, basi akamwona samaki katoka katika kapu lake akaweza kuingia katika maji ya bahari, tena katika hali ya maajabu sana sana sana. Kwa hivyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala leo tutaiongelea samaki kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Na nianze na nukta ya kwanza ya njozi ya samaki. Lakini kabla sijaanza kuelezea njozi ya samaki, na wewe ambaye unaipata njozi ya samaki au uwezekano ukaja kuipata kuota samaki, basi nikwambie kwamba hapo chini ya video hii, kwa chini kabisa hapo kuna maandishi mekundu hayo yameandikwa subscribe. Basi maandishi hayo yabonyeze tu mara moja, na baada ya kubonyeza itakuja alama ya kengele na utaibonyeza tena mara moja. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa wewe ni mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa kwa uwezo wake subhanahu wa subhana, ambapo utaendelea kuyapata mazuri yake Allah tabaraka wa taala kwa uwezo wake subhana. Inshallah nianze na nukta ya kwanza ya kuota samaki usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota samaki aliyechomwa akawa akaiva vizuri sana, kamuota samaki amechomwa ameiva vizuri, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huyo ni mwanamume aliyetoka yeye na rafiki yake kwenda kutafuta elimu. Huyo ni mwanamume aliyetoka na rafiki yake kwenda kutafuta elimu, ndiyo maana ya njozi hiyo. Na hapo tukaweza kustidlali kutoa dalili katika maneno yake Allah niliyoyaanza katika Suratul Kahfi aya ya 61, pale Allah tabaraka wa taala aliposema falamma balagha majma'i bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Lakini nukta ya pili tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kampata samaki, lakini samaki mwenyewe ulimpata ni samaki mbichi, Samaki mbichi huyu akawa amechomwa, yani amechomwa lakini akiwa katika hali ya ule ubichi, kwamba sio samaki ambaye amechomwa afu ameshakauka kabisa, wajuzi wa majuzi kati huko, lakini samaki mbichi ambaye aliyechomwa. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utapata utajiri na kheri nyingi. Hiyo ndiyo maana yake, utapata utajiri na kheri nyingi. Lakini pia tunasema kama ilivyo katika kisa cha Nabii Isa alayhi salam katika Suratu Maida, kwa kuwa kuota samaki mbichi aliyechomwa ni kukidhi haja, kujibika dua pia ndio maana ya samaki mbichi aliyechomwa. Kukidhi haja ndio maana ya samaki mbichi aliyechomwa, na kupata riziki pana ndiyo maana ya samaki mbichi aliyechomwa. Na hayo atayapata mtu ambaye ni mcha Mungu, na kama mwotaji ni muovu, basi itakuwa kwake njozi hiyo kinyume cha tafsiri hiyo. Maana yake itakuwa akiota samaki mbichi, maana yake itakuwa kwake ni mateso yatakayomkuta katika maisha yake. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo ya kuota samaki mbichi aliyechomwa, na ikiwa ni nukta ya pili ya njozi yetu ya samaki. Ama nukta ya tatu ya njozi yetu ya kuota samaki, tunasema yani mtu anapolala kisha akaota samaki, samaki hao ni wadogo wadogo aliowavua na akaanza kuwakaanga kwa mafuta, basi njozi hiyo itakuwa inakujulisha haya yafuatayo kwa samaki wako hao uliowavua wadogo wadogo na ukaanza kuwakaanga. Tunasema njozi inakujulisha ya kwamba utatoa mali yako kwa kitu kisichoendana na thamani ya mali uliyoitoa. Utatoa pesa zako, mali yako kwa kitu thamani yake haiendani na thamani ya ile mali uliyoweza kuitoa. Ama nukta ya nne ya njozi ya kuota samaki, yarhamukallah biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema mtu anapolala kisha akaota mifupa ya samaki, kalala ukaona mifupa ya samaki, basi pia njozi hii inakujulisha haya yafuatayo, kwamba huo ni uadui baina yako na familia ya nyumba yako. Huo ni uadui baina yako na familia iliyopo ndani ya nyumba yako. Lakini pia tunasema inajulisha kuwa na matarajio, mipango na ahadi zilizokamilika. Maana yake inatafsirika kwa maana nyingine kwamba ni ahadi, mipango iliyokamilika kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ama nukta ya nne ya njozi hii ya kuota samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota samaki wakubwa, tena ni wakubwa sana, wengi wakubwa, samaki wakubwa, tena samaki wenyewe ni wengi sana na waliochomwa, samaki wakubwa wakubwa wamechomwa vizuri kabisa, basi njozi hiyo inakujulisha huo ni utajiri mkubwa sana sana sana, na samaki wadogo wadogo waliochomwa ni huzuni. Kwa hiyo ukiota samaki wakubwa wakubwa waliochomwa, basi hiyo ni kheri kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini ukiwaota samaki wadogo wadogo wengi waliochomwa, au ndo kama ile tukasema kukaanga, basi inakuwa ni huzuni kwa muotaji. Ama njozi namba nukta ya sita, nukta ya sita ya njozi ya kuota samaki biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kawapata samaki wawili waliochomwa, ukaota umewapata samaki wawili waliochomwa, basi njozi na kujulisha haya yafuatayo, ya kwamba utapata mwanamke uliyekuwa ukimhitaji, au wanawake wawili ambao uliokuwa ukiwahitaji kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanikishie ndoa yako na iwe katika kheri na fanaka tele kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama nukta ya saba ya kuota njozi ya samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kampasua samaki tumboni. Ulipompasua samaki tumboni kisha ukakuta kuna lulu ndani ya tumbo la huyo samaki mwenyewe uliyempasua, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba mkeo atapata mtoto wa kiume.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Lakini pia nukta ya 8 ya njozi ya samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kampasua samaki tumboni kwake, kisha akakuta mafuta yamesheheni sana katika tumbo la samaki huyo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unabashiriwa kupata mali na kheri nyingi sana katika maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nukta ya 9 ya njozi ya kuota samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amekojoa mkojo. Sasa wakati ukikojoa ule mkojo, ndani ya ule mkojo sambamba ukiendelea kutoka, naye akatoka samaki katika ule mkojo wenyewe, ukajikuta unakojoa samaki akitoka katika kiungo chako cha kupatia haja ndogo. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata mtoto wa kike na utakuwa na maisha mazuri katika maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo unaweza kuiona kwamba ni njozi na kusononesha, lakini kumbe ina maana nzuri sana ndani yake. Lakini pia mtu anapolala kisha akaota kuwa anawinda samaki ukiwa bara, yani upo bara na wala sio baharini wala sio katika ziwa, yani upo bara maporini huko, halafu eti unajikuta unamuinda samaki, yani unavua samaki. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba una malimbikizo, unalimbikiza maovu yako kuwa mengi, yani maovu yako unalimbikiza na kuyaendekeza kuendelea kuwepo mengi. Maana yake ni kwamba unaambiwa pia achana na mambo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, mrejee subhanahu wa subhana, yeye ni mkarimu sana na atakuweza kukusamehe madhambi yako kwa uwezo wake na huruma yake insha Allah. Lakini pia tunasema nukta ya 11 ya njozi ya kuota samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa unawinda samaki kwenye maji machafu, yani unawatafuta samaki au unataka kuwavua au unawavua samaki kwenye maji yaliyo machafu, maji taka, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba shida na tabu na mitihani. Yani hiyo kwako maana yake unaambiwa wewe ni mtu wa shida, wewe ni mtu wa tabu, wewe ni mtu wa mitihani. Lakini pia unaambiwa kwamba mitihani, shida na matatizo mbalimbali hivi karibuni yatakuja kufika. Kwa hivyo jitahidi kumwomba Allah tabaraka wa taala akuondoshee hali hiyo. Lakini pia tunasema nukta ya 12 ya kuota samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anawinda samaki katika maji masafi, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaruzukiwa riziki na utapata mtoto mwema. Utaruzukiwa riziki na utapata mtoto mwema kwa sababu tumepata njozi ya kuota samaki ukiwavua au ukiwawinda katika maji yaliyokuwa ni masafi. Ama nukta ya 13, mtu unapolala kisha ukaota ya kwamba unakula samaki mbichi, yani yule samaki mbichi hajachomwa, hajapikwa, vile vile akiwa ni mbichi unamng'ata, unamtafuna na kadhalika, na unakula kama kawaida kama jinsi wanavyoliwa wengine waliopikwa na kuchomwa. Basi tunasema mtu huyu njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata utawala na uongozi. Maana yake utapata utawala na uongozi. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuota samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kawapata samaki wengi, lakini akawa anajua idadi ya samaki hao, yani umewavua samaki wengi, lakini pamoja na wale samaki wengi uliowavua bado ukawa unajua idadi ya samaki hao, hata kama walikuwa ni takriban tani moja, lakini bado unawajua idadi yake. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba maana yake ya kwanza hiyo ni mwanamke. Ama maana ya tafsiri yake ya pili tunasema na kama hukujua idadi basi huo ni utajiri. Kama ulijua idadi yake basi unabashiriwa kwamba huyo ni mwanamke au hao ni wanawake. Lakini kama hukujua idadi yake basi unabashiriwa huo ni utajiri. Mwenyezi Mungu akufanyie kheri katika maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nukta ya 15 ya njozi ya kuota samaki biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa katika akaota yupo katika kina cha bahari Au kina cha mto. Huko katika kina hicho cha mto au katika hicho kina cha bahari, akawa akiona samaki, kuna samaki wabichi tena wakubwa, na ukubwa wao ni mkubwa mkubwa sana kabisa, waliojikusanya pamoja huko kwenye hicho kina cha maji au hicho kina cha bahari au hicho kina cha mto. Basi na akajiona huyu muotaji sasa, akajiona anawatoa samaki hao kwa namna unayotaka, au ukawa unawala au unawagawa kwa watu mafungu kwa mafungu. Njozi hii kwa maana kwamba upo wewe umelala ukaota tu ukaona kuna bahari, lakini kina chake macho yako yakitazama yanaona mpaka kwenye kina kile cha ile bahari yenyewe. Au umelala umeota mto, lakini ukiangalia ile maji yake unatazama unaona mpaka kwenye kina cha ule mto wenyewe. Lakini sasa kule kwenye kile kina cha mto au cha bahari kukawepo kuna samaki wengi tena wakubwa kabisa wamejikusanya marundo kwa marundo. Alafu wewe sasa ajabu ni kwamba ukienda kuwachukua ni rahisi tu, unaenda kuwachukua halafu ukawa unawagawa kwa watu, unagawa kwa watu mafungu kwa mafungu, marundo kwa marundo, na wala hata hujalishi. Na wengine unawachukua unawala, unawatafuna hali ya kuwa wakiwa ni wabichi. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata utajiri mkubwa sana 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 kwa kiwango cha samaki uliowatoa. Yani kile kiwango cha samaki uliowatoa ndio itakuwa kiwango halisi cha utajiri ambao utakaweza kuupata. Kwa hiyo kama ulitoa tani moja ya samaki, basi na utajiri wake inakuwa hivyo. Kama ulitoa ndoo moja ya samaki, basi na utajiri wake utakuwa hivyo. Kama utakuwa umetoa kibakuli kimoja cha samaki, basi ni wewe tu kadiri jinsi ilivyo. Ama nukta ya 14 ya kuota samaki biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anawinda samaki katika chombo kichafu au maji yake ni machafu, basi njozi hiyo itakuwa inamjulishia kwamba hauna kheri yoyote katika maisha yako. Yani unawinda samaki, umekuta kwamba wewe umelala unaota kwamba kwenye labda mathalan kwenye chombo fulani, labda beseni au sahani, kuna maji, lakini yale maji ni machafu. Lakini wakati huo huo tena hapo hapo kwenye hilo beseni au sahani lile lenye maji machafu, wewe ndio unawinda samaki mule. Subhanallah. Basi maana yake unaambiwa hauna kheri yoyote katika maisha yako, yani kheri zimekatika. Yani subhanallah. Mwenyezi Mungu akufanyie sahali wewe ambaye utakayeweza kuipata njozi hii. Ikhwani, ndugu zangu, tunaendelea nukta ya 15 ya njozi ya kuota samaki. Tunasema mtu anapolala kisha akaota unawinda samaki kwenye maji, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utasikia maneno au habari za kufurahisha. Ama nukta ya 16 ya kuota njozi ya samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona samaki akiwa hai, kisha akamchukua kutoka katika maji na akaanza kumtafuna, basi njozi hii inamjulisha haya yafuatayo kwamba umeona samaki akiwa hai ukamtoa kwenye maji na hapo akaanza ukamtafuna, huku yule samaki akawa anapaparika, yani katika hali ya maumivu, kwanza ya kuwa katika hewa tofauti na kwenye maji, lakini pia kwa sababu ya kumng'ata kwako. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni dalili ya manufaa makubwa kabisa maishani mwako. Ama nukta ya 17 ya njozi ya kuota samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amelala na samaki kitandani kwake. Yani wewe uko kitandani kwako ulipolala, lakini pembezoni mwako amelala samaki tena jirani yako, hapo hapo kitandani. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba fasiri yake ya kwanza tunasema hiyo ni ishara mbaya sana kwako ikiwa wewe kazi yako ni ya uvuvi. Ikiwa kama wewe kazi yako ni ya uvuvi hafu ukaota samaki umelala naye kitandani, basi hiyo ni ishara mbaya kwako. Na kama ulikuwa ni mgonjwa, basi njozi hiyo basi ugonjwa utakuwa mkubwa zaidi Kwa kutokana na njozi hiyo. Yani umeota umelala kitandani ukiwa na samaki umelala naye, halafu ukiwa ndio katika njozi yako, lakini wakati huo wewe muotaji ni mgonjwa, basi maana yake unaambiwa ugonjwa utazidi zaidi ya hapo ulivyokuwepo. Mwenyezi Mungu atunusuru na mtihani kama huo. Lakini pia nukta ya 18 ya njozi ya samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amenunua samaki kwa muuza samaki. Umenunua samaki kwa muuza samaki, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utamiliki mfanyakazi au utaoa mke. Lakini pia nukta ya 19 ya njozi ya kuota samaki, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula samaki aliyeharibika. Unakula samaki aliyeharibika, aliyechina tunasema Kiswahili kingine, na akaacha chakula kilichokuwa kizuri, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Yani ukawa unakula samaki aliyeharibika, aliyevia tuseme, aliyechina, wengine wanasema hivyo. Na wakati huo kukawa na chakula kingine pembezoni mwako ambacho nacho ni kizuri, lakini kile ukawa huna habari nacho, unakula samaki wa namna hiyo, basi maana yake, tafsiri yake tunasema utafunga ndoa na mwanamke ambaye ni haramu kwako. Mwanamke huyu ambaye ni haramu kwako, na utamuacha mwanamke ambaye ni halali kwako. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 20, ambapo nayo hii inaweza ikawa ni nukta yangu ya mwisho kwa siku ya leo, ikhwani, ndugu zangu, kwa kukufikishia njozi hii ya samaki. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kapotelewa na samaki wake aliyekuwepo kwenye chombo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Mathalan, ni mama yuko nyumbani anaandaa kitoweo, lakini pia ghafla akajikuta tu labda samaki ule ametoweka tu katika kile chombo chake cha kumwandaa samaki ule, na akawa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Basi njozi hiyo inakujulisha kwamba unatafutwa na mtu anayetaka kukupora mali yako na ugomvi upo karibu dhidi yako. Unatafutwa na mtu ambaye ataweza kuja kupora mali yako, lakini pia na ugomvi upo karibu yako, kwa maana kwamba utakuja kugombana na watu. Mwenyezi Mungu akunusuru na akufanyie kheri na fanaka tele. Ikhwani, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala tumeweza kustadili kwa njozi hii kwa kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na hii ni kwa mujibu wa wafasiri wa njozi akina Ibn Sirin na An-Nablasi, wamesema kwa kuianzia kuielezea njozi hii kwa maneno ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala aliposema katika Suratul Kahfi kwamba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri sarba. Inshallah ikhwani, kabla hujaondoka hapo ulipo, kwanza nikwambie hayo maandishi mekundu hapo chini yabonyeze mara moja, yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, halafu kisha itakuja alama ya kengele, nayo alama hiyo ya kengele pia ibonyeze mara moja. Hiyo inakufanya wewe kuwa ni mwanafamilia wetu katika online yetu hii, ambapo kila majambo mazuri yatakuwa yakikufikia kwa haraka, na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza wa kwanza kupata kheri yake Allah tabaraka wa taala. Inshallah ikhwani, niweze kukuaga kwa mapenzi makubwa ya kukupenda kwa ajili ya Allah, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.